Mimi naitwa Imakulata Imani, maarufu nimezoeleka kuitwa Manyota. Mimi ni mama mwenye nyumba wake na Lady Nananaah. Ninavyomfahamu mimi Lady Nananaah ni mtoto ambaye kwamba anajitambua, mpambanaji na anayekubalika sana na watu na anajua kuishi na watu vizuri. Umeona? Kwa hiyo kwa sisi hapa Mbezi Beach, Lady Nananaah tumeishi naye kama mtoto wetu kutokana na tabia zake. Naona ni mtu anayependa watu sana, anayesikiliza watu, anataka ushauri na unapomshauri analifanyia kazi. Lady Nananaah kitu ambacho kwamba kinamfanya akasirike, kwanza ni mtu anatempa unapomkera. Hiyo ni kawaida yake, na kitu ambacho kinafanya yeye akasirike unapomwambia kitu ambacho kwamba ahadi ambayo haitimii, yani ina maana kwamba anamaanisha uongo. Hicho kitu huwa hapendi kabisa kwa mtu yoyote, aidha ndugu, jamaa, marafiki. Hicho kitu kwake ndio kinamfanya sana apandishe tempa. Tofauti na hapo, labda kama umemkera lazima atakasirika, labda umemwambia kitu ambacho kwamba kiko nje ya maadili, hicho kitu huwa hapendi. Nashukuru kwanza sana kwa kupata hiyo nafasi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa hayo mamlaka ya kufika huko ambako amefika, na mimi namwombea sana na nitaendelea kumwombea Mungu amsimamie aweze kupata ubingwa kama mtoto wangu, kwa sababu nimeishi naye vizuri. Nikiona kwamba ubingwa umekuja ndani ya nyumba yangu nitafurahi sana kwa kweli. Nitampa big up moja kubwa sana, namtakia heri na baraka na Mungu amtangulie kwa kweli.
Bwana, mimi kusema kweli mimi mvivu, kakaangu wala hajakosea. Mimi tu yani nikiamka asubuhi naona kama naonewa sometimes, yani siwezi kufanya chochote. Mimi nipo nipo tu. Kuna muda sometimes hata nikiamka tu hata mimi mwenyewe mwili wangu tu naonaga kama sina, yani mimi ndo sina mwili yani. Siwezi kufanya chochote. Ndio maana sometimes mimi hata natamani niwe na hela niwe na wafanyakazi wengi wanifanyie vitu vingi ambavyo nitaenjoy mimi mwenyewe nikiviona. Actually bwana, mimi kusema kweli mimi ni mbea kweli. Kuna vitu mimi nikisikia kujua siwezi kukaa navyo moyoni. Kuna vitu vizito, kifua kinajaa. Kwa sometimes mimi natoka nyumbani kwetu nahamia nyumba ya pili, mimi nawaambia. Jana mimi nimeona 1 2 3. Kwa hiyo yani umbea ni kitu ambacho ninacho. Hicho nitamani nikifiche, lakini ndugu zangu hawajatamani kukificha. Actually mimi ni mbea jamani, kifua kinajaa, shingo inatuna, utashindwa kusema. Uwezi.